Ya guys, karibu kwenye channel yetu. Kama ni mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe channel yetu. Yani leo tarehe 9 mwezi wa 8 2024, Ofisi ya Rais kupitia Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imeweza kutoa listi ya waombaji wote ambao wamefaulu usaili uliofanyika tangia mwezi wa 6 mwaka jana 2023 mpaka tarehe 10 mwezi wa 6 2024. Wote ambao wamefaulu usaili huo, listi yao ipo kwenye hili tangazo ambalo nitakusomea na moja kwa moja nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kuona majina haya kwenye PDF. Kama bado hujaweza kuona listi ya wale wote ambao wamefaulu usaili huu, basi usihofu, nimekuwekea link ambayo itakusaidia kuweza kutazama PDF hiyo ya wale wote ambao wamefaulu usaili huo na kupata ajira moja kwa moja. Nitakusomea tangazo hili kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais kupitia Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma leo tarehe 9 mwezi wa 8 2024. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anapenda kuwataarifu waombaji wa kazi za nafasi mbalimbali waliofanya usaili kati ya tarehe 10 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 10 mwezi wa 6 2024 kuwa matokeo ya waombaji kazi waliofaulu usaili huo ni kama ilivyoorodheshwa katika tangazo hili. Orodha ya majina haya pia inajumuisha baadhi ya wasailiwa waliokuwa kwenye database ama kwenye kanzu data kwa kada mbalimbali ambao wamepangiwa vituo vya kazi baada ya nafasi kupatikana. Waombaji waliofaulu usaili huu wanatakiwa kuchukua barua za kupangiwa kituo cha kazi katika ofisi za Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma zilizopo katika Chuo Kikuu cha UDOM kwenye majengo ya Dr. Asha Rose Migiro pale Masijala ya wazi ndani ya siku 7 toka tarehe ya tangazo hili, yani kutoka tarehe 9 mwezi wa 8 2024. Na baada ya hapo barua ambazo hazitachukuliwa na wahusika zitatumwa kupitia anwani zao za posta. Aidha, waombaji kazi waliofaulu usaili huu na kupangiwa kituo cha kazi wanatakiwa kuripoti kwa mwajiri katika muda ambao umeainishwa kwenye barua hizo za kupangiwa katika vituo hivyo vya kazi. Pia waombaji hawa wanatakiwa kuja na vyeti halisi, yani original certificate vya masomo kuanzia kidato cha 4 na kuendelea ili vihakikiwe na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Kwa wale ambao majina yao hayapo katika tangazo hili, watambue kuwa hawakupata nafasi, yani hawakufaulu usahili huu. Hivyo wasisite kuomba tena kwa mara nyingine nafasi za kazi zinapotangazwa. Wanaokuja kuchukua barua za kupangiwa kituo cha kazi wanapaswa kuwa na kitambulisho cha kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyokubaliwa ni pamoja na kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, lakini pia kitambulisho cha mpiga kura au leseni ya udereva. Tangazo hili kama unavyoliona limetolewa leo tarehe 9 mwezi wa 8 2024. Sasa wewe kama bado hujaweza kupata PDF hii, unaweza ukaingia kwenye kipengele cha comment cha hii video, na comment ya kwanza kabisa utakuta linki nimekuwekea, na hiyo linki utaiclick ama utaibofya na moja kwa moja itakupeleka kwenye hii listi unayoiona kwenye hii video. Hii ni listi ya wale ambao wamepangiwa ama wamefaulu usaili huu. Ya wewe kama bado hujaweza kupata PDF ama listi ya majina hayo unayoona kwenye hii video, basi usihofu, unaweza ukaingia kwenye comment ya hii video unaitazama saa hizi. Hapo chini kwenye hii video kuna kipengele cha comment, bonyeza hapo na moja kwa moja kwenye comment ya kwanza utaikuta nimekuwekea link, itakuleta moja kwa moja kwenye hii PDF unayoiona, na hii ndo listi ya wale ambao wamefaulu usaili ama ajira hizi ambazo zimetolewa leo tarehe 9 mwezi wa 8 2024. Lakini pia kwenye description ya hii video unaweza pia ukapata majina haya moja kwa moja na utaweza kuyatazama bila hofu. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu. Kama ni mara ya kwanza, hakikisha basi una subscribe. Usisahau pia kulike. Unaweza ukashare video hii na ukawatumia watu mbalimbali kuweza kutazama.